What up? Mambo ina trend hii Kenya, mambo ina trend. Yaani ukikaa hivi kidogo kidogo, things are really running up and down. Sonko amefanya ile kitu. Sonko amenunua the rare Samsung phone eti inaitwa Gen Z Fold. Yaani sijui ni kitu fold, unafungua sijui mara 16. Yaani watu wako na pesa ndugu yangu. Wewe kama una pesa, ni wewe peke yako. Imagine takriban 609,000. Hiyo ni shamba ekari kule sehemu za ushago. Yaani hata unaweza nunua 10 hectares 609,000. 1 2 3 4, yani alihesabu 609,000. Yaani watu wanatoa wapi pesa? Huu Sonko anatoa wapi pesa? Muni plug mazee, mi nataka anisupport, aninunulie documents, aninunulie mtambo. Pia mi niingie kwa industry. Mkiona Sonko mahali, wanamwambie Kifaru anamtafuta. Maswala wanasema anakuaga na ile rescue team, anasaidia hapa na pale. Ni mambo tu ya preparation na elections. Kijana anasema 2032 atakuwa anarudi. Anasema ye sasa si mgeni huku town. Eti sasa alipigwa hapo na Uhuru Kenyatta, wanasema impeachment, but sasa amesema atarudi back stronger. Do you think Sonko atakuwa anajiestablish kwa mambo ya chama, kwa sababu jamaa mchapakazi, angalia maswala ya usafi barabarani huko Nairobi, maji taka nini nini, alichangia kubwa sana kwa kugrow. Alafu pia mambo ya yani kuuza sera, jana wa mabling bling, jana ambaye alisumbua kusumbua akiwa governor wa Nairobi, ingawaje impeachment ilimpiga timing, but we hope 2032 atakuwa anarudi. Somebody to plug me with this Sonko bana, mtu ani plug mazee, na musaka Sonko, I'm looking for you. I want to do even an interview with you. Sisi kama Kifaru TV team tutakuwa tunatafuta huyo Sonko tuone ana yepi ya kusema. Otherwise, inshallah, see you on the next one.